Leo hii nataka nikuambie siri ya kuwa na upako katika maisha yako. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kuwa na upako kwenye maisha yao. Wanapenda kuwa na upako kwenye kazi zao. Na unapokuwa na upako, basi upako ni nguvu ya Mungu inayoleta mabadiliko katika maisha. Ndio maana Daudi alipopata ule upako, mafuta yale yalivyomnyunyiziwa yale mafuta, moja kwa moja akawa na nguvu za ajabu, akawa na fikra za kitofauti kwa sababu ya ule upako aliokuwa nao. Kwa hiyo upako unaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Upako unaweza ukavuta watu wakakusogelea wewe. Upako unaweza ukasababisha kuondoa matakataka yote ambayo yanasumbua watu. Ndio maana kwenye maisha yako unauhitaji sana upako wa Mungu. Na upako huo unaongezeka, pia upako huo unapungua. Kwa hiyo mambo ambayo yanaleta upako ama siri ambayo inaleta upako katika maisha ya mtu. Siri ya kwanza ni kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Unapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, unasababisha kuvuta upako katika maisha yako.